Licha ya changamoto hizo, imeandikisha matokeo bora kwenye mitihani. Mary Mwoki, KTN News.
Na mtazamaji, wazazi wengi hujipata matatani wanapogundua kuwa watoto wao wachanga wana tatizo moja au lingine linalohitaji upasuaji unaogharimu pesa nyingi. Tatizo moja kama hilo ni watoto wanaozaliwa na tundu kwenye moyo. Ni jambo la kufadhaisha, lakini matibabu yanapopatikana mapema, basi watoto hao hupata kulelewa kama watoto wengine. Daktari Mercy Korir ana maelezo zaidi.
Name is Yanis Moiro Njoroge James John, and I am 5 years old.
What do you want to do when you grow up?
To be a pilot.
Yanis alipozaliwa, mamake Catherine hakushuku kwa vyovyote vile kuwa mwanawe wa pili anaweza kuwa na shida, haswa tatizo la moyo.
Yanis was unwell that time. I took him to hospital and I was told that he's suffering from pneumonia and his heart is enlarged one side, the right side of the heart, and the liver was swollen. So he went to Kenyatta National Hospital. That's where he was done his first echo. And he was told that he has an ASD condition.
Yanis alikuwa na miezi 3 alipopatikana kuwa na tundu moyoni. Hilo lilimpa mamake dhiki sihaba. Kwanza, maisha ya usoni ya mwanawe yalikuwa mashakani, na pia kwa kuwa hakuwa na shilingi milioni 1.7 zilizohitajika kwa upasuaji wa kuziba tundu hilo.
I kind of gave up. So I started organizing for fundraising for me to go to India.
Mwanawe wakati huo alikuwa na wakati mgumu kutangamana na wenzake michezoni.
He was getting tired when he was playing and squatting. Sometimes he could squat when he's tired. So it was kind of hard for him. Then he was getting infections on and off.
Kwa bahati nzuri, Catherine alipata ujumbe kuwa hospitali ya MP Shah ikishirikiana na madaktari wataalamu kutoka Uingereza wanaojiita Healing Little Hearts walikuwa wakisaidia watoto kama Yanis katika hospitali hiyo.
It was 5th November. I received a call from the hospital for his checkup. Then when I came, he was booked for the open heart surgery.
Yanis alipata upasuaji huo uliobadilisha maisha yake milele. Tulipopatana naye ilikuwa miezi 5 baada ya upasuaji huo.
Last November was our first open heart surgery and keyhole surgery combined. So it's one of the very few camps in the world that comes in as an entire team which does open heart surgery and keyhole surgery at the same time. And that replicates what happens in Western countries.
It was a burden that I was lifted.